Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakuletea stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ripota kwa nguvu Mika Ndaba. Ni kwamba kesi ya uchochezi dhidi ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomkabili aliyekuwa Mbunge wa Singida Mashariki, yaani Tundu Lissu, katika mahakama hiyo ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kuendelea mahakamani hapo kwa sababu upande wa mashtaka hauna taarifa za mshtakiwa huyo. Wakili wa Serikali Mwandamizi Wankyo Simon amedai mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Isaya kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa. Amedai kuwa mshtakiwa hayupo mahakamani hapo na kwamba alijidhamini mwenyewe kwenye kesi hiyo, hivyo anaomba tarehe nyingine ya kutajwa kwani hawana taarifa za mshtakiwa huyo. Hakimu Isaya akaahirisha kesi hiyo hadi Julai Mosi mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo namba 279 mwaka 2016 inadaiwa kuwa Agosti 2 mwaka 2016 katika viwanja vya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Ilala jijini Dar es Salaam, Lissu akiwa na nia ya kujenga chuki kwa wananchi dhidi ya rais na serikali alitoa maneno ya uchochezi. Inadaiwa siku hiyo kwa nia ya kuleta dharau katika mfumo wa utoaji haki ndani ya mahakama na kuidharau mahakama alitoa maneno ya uchochezi. Aidha, inadaiwa siku hiyo kulikuwa na mwenendo wa kesi mbili za jinai ambazo zilikuwa zimekwisha malizika na alitoa maneno akiwa na lengo la kudharau mienendo ya kimahakama. Hii ni update kutokea mahakamani. Ripoti yako kwa nguvu nikiwa Mika Ndaba. Kwa story zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi, pia subscribe katika YouTube channel yetu.